Pesa amekudanganya sana. Ona sasa, umemuua mdogo wako.
Kama ulizunguka huko kwa waganga wengine, walikuwa wanakuibia tu pesa zako. Kwa hii dawa nayokupatia utapata ujauzito. Kikubwa tu ufuate maelekezo nilokuambia.
Sawa.
Hapana. Unaweza kwenda kutumia kwanza dawa. Utakapopata majibu mazuri, unaweza kuja kutoa sadaka yako.
Asante sana mganga.
Kuwa na amani, usijali.
Asante.
Ila dada, dawa zako ni hodari sana na watu wanajivunia uwepo wako, lakini kweli wanasema mganga hajigangi.
Kwa nataka kusemaje yani?
Mimi sijai kuona ukiwa na mwanaume yoyote yule.
Ayo wewe aliyekuambia mimi na wanaume wapi na wapi? Ushaanza kuweuka eh?
Hapana, ila usijali, utapata tu.
Kwenda zako huko. Kwanza ndakadeda huko.
Osman, unaenda kumzika? Isije naenda kumzika yule jamaa, mimi namjua akili zake. Asmani!
Baba. Niipete si ndio ulikuwa umeivaa wewe mara ya kwanza?
Tupa wewe.
Nikaitupe?
Kasumani kaniagiza hiyo pete isitupwe, itasaidia mambo mengine.
Ah. Kasumani kukwambia saa ngapi?
Pete. Mponye mdogo wangu Janeti.
Kasumani.
Jini Sharifu, Jini Sharifu, Jini Sharifu. Nimekuita mara tatu. Sio, unanielewa? Naona unaanza kunichokonoa. Wahenga wanasema chokonoe pweza, binadamu hautomweza. Nafikiri huu msemo uliwekewa nyinyi majini muelekezwe kwamba nendeni baharini mwachokonoe pweza wenu, lakini sio sisi wanadamu utotuweza. Sharifu, Sharifu, Sharifu majini. Ngoja nimalizane na hili. Nakuja kukufanyia kitu mbaya. Sisi waoni 26 namba chafu. You know me what I'm saying. Wewe tunaondoka hapa, mguu wako mguu wangu, na kupeleka huko na kukujua mimi, hakuna kurudi nyumbani wewe.
Hebu subiri Kasumani. Shida sio kunipeleka, shida kesho natakiwa niwahi kazini. Kazi yenyewe mpya, unajua mwenyewe nilivyokuwa nahangaika Kasumani. Vipi kuhusu kazi?
Kazini unaenda huko huko, unakutana nayo huko huko. Ukitoka huko unaenda kazini. Wewe na nini watasuletee na nini na nini?
Ah, mimi sina shida. Kikubwa tu kesho niende kazini. Hicho tu ndo ninachokitaka. Na unajua ninavyoipenda kazi yangu. Juzi tu nimepata na mpango wa kupata sasampa, uanze kunisumbua. Mimi nimekuelewa.
Hapo sikiliza. Likiisha ili swala hili, nataka unipeleke kwa huyo bwana wako mpumbavu mwenzio. Umesikia? Umesikia wewe? Umesikia nakuuliza? Umesikia nakuuliza?
Tupigane Kasmani, Lakini kwa nini sio watu wazima?
Unabwata nini umesikia nakuuliza? Ah, inuka tondoke. Inuka tondoke huko. Unaleta leta ukahaba, mimi sitaki ukahaba. Ukahaba wako peleka huko. Wewe una adabu unaleta nani vishankupe tu hapo. Bwana wako asije nyumbani pale kukuletea posa. Mbona akuletei posa mzee si yupo pale? Tuondoke sasa.
Umetoa posa, wewe umetoa posa. Wewe ungeoa.
Wewe.
Omba chochote kile unachohitaji. Au chagua sehemu yoyote unayoipenda tukale leo hii.
Mimi sitaki shika mwenyewe. Mimi sitaki majanga.
Chukua. Huyu isijekaa anaitaka yeye pete. Maana ana tamaa huyu. Wewe si ndio ulikuwa unaniambia mimi mzee Doni, hiyo pete mimi naijua ina madhara. Mbona unaitaka sasa? Unaitaka wewe ya nini hiyo pete?
Huyu atakuwa ameenda wapi saizi usiku? Na sio kawaida yake kabisa kuniacha mwenyewe kitandani. Atakuwa ameenda kwa Nancy huyu. Ngoja nimpigie. Mpaka kaacha simu ndani. Atakuwa wapi?
Ah. Naomba uniambie jambo hilo moja. Hiyo mimba ni yangu ama la? Ndio nikuruhusu uingize kiuno chako ndani huko.
Sikia nikwambie. Nilichokwambia ndo hicho hicho. Na ukweli ndo huo. Nina ujauzito wako.
Wewe. Mimi sio chizi wewe. Mimi nina akili zangu timamu. Mimi najua hili lipi lile lipi. Sawa? Usikute hiyo mimba ni yule kibaba chako midevu kitumbo lile. Unataka kuniingiza mimi katika huo mkenge, mimi nianze kulea mimba sio yangu. Sitaki hayo mambo, sitaki.
Wewe, sio matangazo ya vifo. Hebu naomba uondoke.
Ah, wewe huwezi kunifukuza kama hivyo. Wewe natakiwa nijue hiyo mimba ni ya nani.
Toka Nyado. Nitakuitia mwizi ujue.
Sasa mambo ya wezi yamekujaje? Mimi mwizi?
Mwe!
Ah, basi.
Kumbe lioga.
Ila shemeji dako mrembo.
I know.
Mama, mimi tena nishamleta mgeni, sawa. Wewe uishi vizuri hapa kwa watu hapa. Mangele mangele yako yao kidogo hivyo tena. Kwa kuna mambo kidogo mimi naenda kuyafanya hapo. Sawa mama.
Nashukuru babangu. Mwenyezi Mungu akuongoze, uende salama urudi salama, mkombozi wetu.
Amina, amina. Haya jamani, bye.
Kaka wewe nenda tu. Mimi hapa nilipo na kazini sio mbali. Kwa hata usipokuja kunichukua mimi asubuhi shwa kazini.
Haya mama.
Haya baba.
Tuendelee pale pale tulipoishia.
Umeishia pale Bairam anakutana na Klamvevo.
Ah, you know. Sasa baada ya Bailamu kukutana na Kamvevo, Bailamu akamshika Kamvevo kwa uoga. Kamvevo akasema naenda nyumbani.
Mimi nachoomba, naomba ewe Mwenyezi Mungu, yaani mwanangu Asmani arudi salama tu. Yaani sina amani, sina amani moyo, kila nikikaa unanilupuka, sijui uko aliko uko salama.
Wewe mzee Doni. Kisa Kasmani ndo anakufanya mpaka usile.
Unasemaje wewe?
Eh. Alafu mimi Kasmani mimi namjua Kasmani ni skanga. Yaani vitu kama hivi kwake ni vitu vidogo tu. Atarudi hapa tena mzima wa afya. Mimi nashangaa tu anatafuta kisukari, anatafuta pressure. Kula mzee, nyama hii leo nimepika. Shauri yako.
Lakini sio kwa ile staili aliondoka nayo bwana.
Sasa unatafuta kufa na mengine wewe. Kula kidogo, jitahidi.
Siwezi kula. Haupiti, yani chakula hapa hakipiti kabisa.
Wewe mbona unaangalia hivyo?
Unaweza kuniambia umetoka wapi usiku huu?
Niwe mkweli tu kiukweli mpenzi wangu. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Nimetoka kwa Nancy. Na ilinipasa niende kwa Nancy kwa sababu nilihitaji kufahamu, kujua ukweli kuhusu hiyo mimba alioniambia. Ni hilo tu, hakuna kitu kingine chochote kilichoendelea.
Kwa Nancy usiku. Mnaenda kujadili kuhusu mimba, si ndio? Haya. Ameshakueleza. Natumaini pia umelielewa vizuri hilo somo.
Mke wangu, mimi nachanganyikiwa tu hapa, sielewi yani bado nipo njia panda. Yaani hatujaongea chochote cha kueleweka. Amezidi tu kusisitiza hivyo yani. Lakini nakuomba unisamehe kipenzi changu. Nakuomba. Najua mimi kama mwanaume kuna vitu vingi sana navifanya sipaswi, lakini naomba unisamehe kwa hili nililofanya. Nakupenda Agi. Kwenye moyo wangu kuna picha kubwa sana ya uso wako Agi. Kuna picha kubwa sana ya maisha yako. Nakupenda Agi. Naomba unisamehe, sitorudia tena.
Naelewa upo sawa baby. Lakini hukupaswa kwenda usiku huu. Na kwa nini uende peke yako ikiwa mimi ni mwanamke wako? Natakiwa kujua kila kitu kinachokuhusu wewe. Sijapendezwa na hiyo tabia. Na sitamani urudie tena.
Najua Agi, najua sikupenda kukusumbua. Hili nimelifanya mimi, nilikuwa nataka nilimalize mimi Agi, ili tuendelee na maisha yetu vizuri kabisa.
Okay baby, njoo tulale.
Umenisamehe kipenzi changu. Nakupenda.
Naombe mwanao mimi sitaki, unajua eh.
Sasa wewe unakula chakula, mwenzio kajitulia kule kimya kama mimi hapa nilivyokataa kula. Ah, unaanza kumchokoza nini? Unamchokozea nini?
Mama anavyoniangalia mpaka mimi mwili wangu unasisimka. Kichwa gani hilo? Unaona? Toka nimeanza kupika naandaa kila kitu ipo vile vile ananitazama jicho baya. Mwangalia kama sio mlango wake anavyonitazama anakuja kuniua.
Sasa unalilia nini?
Anaangalia jicho baya.
Alhamdulillah. Mwanangu Asmani, umerudi?
Jini Sharifu, umefuata nini kwenye familia yangu na unataka nini kwenye familia yangu?
Mpaka siku utanikabidhi pete yangu, ndio siku ambayo nitaondoka kwenye maisha yako.
Labda nikwambie kitu kimoja Jini Sharifu, hii pete haujanipa wewe, amenipa Jini Shadida. Hivyo basi mtafute Jini Shadida popote alipo, ndo mwambie hayo maneno ulioniambia, haujanipa wewe.
Labda nikwambie kitu kimoja tu Asumani, sitoacha kuja katika maisha yako mpaka pale nitakapoipata pete yangu.
Avintishi avintishi tishi au ni baba aishi, alafu chokochoko mchokonoe pweza, binadamu kamwe hautomweza. Ngoja tuone.
Basi acha nichague wa kwanza naye katika familia yako.
Kayayuka.
Asumani mwanangu, nakuomba mrudishie pete yake, mrudishie. Yaani majini hawana, yaani hawana mchezo hata kidogo. Mimi najua hadithi zao, nimeanza kuzijua tangu nikiwa mdogo. Hawanaga masiara.
Faza, kwambie kitu, ana uwezo wowote wa kufanya lolote lile, na hakuna jini yoyote atawagusa. Jini yoyote akitaka kuwagusa mimi nampoteza. Kuwa na amani, mimi hapa nipo. Pete itawalinda na inawalinda. Kwa kufanya lolote, sasa nishafanya lolote. Kwani nyinyi mlijua kwamba wewe ni jini Sharifu? Sasa je, wewe mzee vipi? Wewe mzee muoga muoga wewe.
Sikiliza bwana, sikiliza.
Kama Amina. Kwanza umekula wewe?
Yaani mimi
Hata ajala.
Unaona sasa. Yaani hata kushinda hadi mama Amina tu. Huyo unakuwa na nini sijui jau hiyo nakwambia. Hivi huu mwamba mimi nimeulisi kwako au nimelisi kwa bi mkubwa?
Kwangu mimi, si unajua mzee Don King Baharia?
Ah, usikule nimelisi kwa bi mkubwa hivyo una yaani wewe salaima mtupu.
Hamna.
Hapo sikia. Kuleni hapo haraka haraka mkalale. Huu muda wa majini wanazurura zurura. Zurura zurura. Jini majini mengine wanaweza wakaja hapa, huyo mjini mchokonole huyo jau. Oho, atachukua hapa atanyonya damu nyingi. Kaeni. Kula mzee wangu, kula, chukua chakula ule. Chukua chakula ule mzee wangu. Muoga muoga.
Ati mpaka ajitetemesha. Usinizomee.
Weke nayo unalia nini usiku ni mwema.
Kwanza kunizomea zomea tu mimi sitaki. Na nao.
Sasa unanilazimisha kula mimi mtoto. Mimi mtoto, mimi mtoto unanilazimisha kula.
Sasa unawe.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu za asubuhi.
Salama, sijui wewe.
Nashukuru Mungu.
Vipi Dajani yupo?
Ah, jana nikaamka asubuhi kawahi kazini.
Yaani nakwambia yule ni mcheshi. Hiyo usiku sasa. Yaani nakwambia ni alikuwa ananichekesha. Nimecheka mbavu zote tika tika.
Wale wote wanaonyesha ni wacheshi nyumbani kwao. Unajua haya maisha mwanangu ni amani ya moyo iliyotawaliwa na furaha.
Basi umwambie shemu aje tena.
Tushaunganisha undugu, atakuja tu.
Haya. Uko vipi? Ushapika chai?
Saa hizi mimi nimekaa hapa ninasubiri labda uko tayari ushaamka, ushabandika chai.
Mama Fresh ndio umeamka kabla yangu.
Cha ajabu mwanangu, wewe si unataka utake nini? Maana sasa hivi kila kitu kipo. Hiyo milobangano ndo usiseme mama, mchele usiseme. Yaani humu nyumbani humu, yani tunaishi kama watu wa maajabu yani. Maana vitu vyote vipo.
Basi mwenyewe nikabandike hiyo chai.
Fanya haraka bwana.
Haya.
Asumani, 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 Asumani Kibaka, kiboko wa mbio, Hata hazina yetu haionekani, kwenda kuuliza bwana kaiba Sumani. Hata